Zoezi alilopewa, jukumu alilopewa ni kusambaza umeme kwenye vijiji 167. Na kwa wilaya ya Mtwara alipaswa kusambaza umeme kwenye vijiji 30. Na mkataba wake unaisha Juni ya mwaka ujao. Mwezi wa 6 wa mwaka ujao mkataba utakuwa umeisha. Lakini ninapoongea na nyie kwa Mtwara, kwa wilaya ya Mtwara amepeleka umeme vijiji 4 tu. Nimejiridhisha upande wa serikali tumemaliza taratibu zetu. Tatizo alilo nalo yeye mkandarasi mimi sitaki kulisikia, ninachokitaka kukiona ni umeme unawafikia wananchi. Sasa mimi siwezi kuvumilia huo ulegelege wako wa kufanya kazi. Ninataka kazi hii ikamilike ndani ya miezi mitatu. Nataka kusikia umefikia vijiji 100. Wewe umeweka commitment pale, umenihakikishia kwamba vifaa vyote vinaingia kipindi hiki. Usitoe majibu ya kisiasa. Siasa tuachie sisi, wewe kafanye kazi yako ya utaalamu ya kusambaza umeme. Ninalisema hili, nitalisimamia hili. Wewe ukitaka kunijua Byakanwa mimi ni wa aina gani, wewe na nitoke alafu uende kufanya shughuli zako nyingine. Wananchi hawa wanataka umeme. Spidi mnayokwenda nayo hatujalizishwa nayo.
Yaani kwamba kutokana na kauli ya mkuu wa mkoa imeridhisha sana, karibu watu wote mji wao wameridhika nayo. Kama itakuwa inatekelezwa vizuri, hali itakuwa ina maendeleo ya kutosha kabisa.
Ndio alivyosema mkuu wa mkoa ni kweli, kwa sababu umeme umechelewesha na sisi tunataka umeme ili mradi zahanati ile ifanye kazi.
Lakini pia kulingana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Mkuu nimeipenda sana kulingana na mazingira ambayo yaliyoonyesha, ila pia ningesisitiza tu wale ambao wakandarasi wa umeme wafanye hima, isiwe kauli ya Mheshimiwa Mkuu inapita na wao wanalala mitini, itakuwa sio vizuri.
Kwa hiyo maagizo haya ya mkuu wa mkoa, mimi kama mkandarasi ambaye ni mtendaji, vifaa vyote vitakavyokuwa hapa nitajitahidi kiasi cha uwezo wangu kuhakikisha nakamilisha, lakini kama vile nitakapoona kuna mtu ambaye ananikwamisha, vile vile na mimi nitakuwa tayari kutoa taarifa kwamba fulani ananikwamisha.